Good morning, good morning wherever you are and others good afternoon, kutalingana na kwenye uko. Na hello guys, najua mko poa, najua mko salama. And now guys, things are getting worse, things are getting tough, but still we are believing in God. Hata mambo ichemke aje, we are believing in God that our Senior Dave is safe, that our Senior Dave atarudi akiwa mzima, sababu Mungu wetu alitupromise. Guys, sijui kwa nini mimi nimestick na hapo. Mungu alitupromise, so hatufai kutoa faith yetu hapo. Faith ndio inahamishanga milima kama venye nasikianga, so we have to have that faith, na sisi ndio tunafaa kubebea Senior Dave faith. Hata ibuke vita inakaa aje, let us have faith, let us believe that Mungu wetu kuna kitu anataka kufanya. And so guys, Freddy is getting mad na Freddy anakasirika sababu ya these people who are using 777 number as a saving number to the people ama kwa wenye wanaenda kwa bahari, but isipokuwa ni venye wao hawaelewi. Niliona huyo mtu sijui anaitwa Mtume Rashid, niliona akideal na mfalme kupitia hiyo namba. So for me I will say it, kila mtu na belief yake, kila mtu hawa watu wote tunaona wakifanya mambo, kila mtu ako na belief yake. Kama venye Senior Dave amesimama na Mungu, sitajihusisha na mambo ingine, nitajihusisha tu na Mungu, na akasimama na Mungu. So let us stand with that God of Senior Dave. For me, even me guys, I don't believe in other things, but I believe in God. I believe hata kama ni wao mtume, hata kama ni nini, wanatumika na Mungu ama aje? Mi najua kama ni kutumika, wanatumika na Mungu, not unless mtu akuwe amejihusisha na uchawi. Ikifika ni kwa uchawi, tunaikemea vibaya sana. So guys, I think Freddy is getting mad so much, sababu hata sio mambo ati na 777 number. For me, I think Freddy ana get mad sababu ya kupigia mama Senior Dave. Na mwenye alipigia mama Senior Dave, if it is these people of 777, swali langu ni walitoa namba ya mama ya Senior Dave wapi? Hiyo ndio ile swali yenye najiuliza, na kwa nini wakuje kumwambia wanajua kwenye Senior Dave yuko. When people are doing these things, when people are doing the content, hatuhusishi wazazi hapa. Hakuna mzazi anafaa kuhusishwa, not unless Freddy yeye mwenyewe amepigia mamake Senior Dave. Huko ni kupea mzazi shida ingine. Guys, for me I believe hapo walikosea. Hapo sitasimama na wao, hapo sitawatetea hata kidogo, sababu sijui walitoa namba yake wapi, na kama mnajua kwenye yako, I think mnaona people are crying because of Senior Dave. Why can't you save him? Mtuletee badala ya kukuja kutuambia mnataka kufuja nyungu. If your power is to kufuja nyungu ndio Senior Dave apatikane, fujeni hizo nyungu, fuja hiyo nyungu, hatukatai. But calling the parent, hiyo ni kitu mbaya sana chenye walifanya. Senior Dave, Freddy na our poor guy hawawezi fuja ile nyungu, hata hatujui ni nyungu ya nini. Because we are given the powers differently. If it is the powers we are given differently, na hatuwezi pewa the powers the same, sababu zingine hazitatumika vyenye zinafaa kutumika, watu wangu. So vitu zingine tunafaa tuna understand. So if power yao ni kutoa zile mapepo kwa maji na kufuja hizo nyungu na kufanya chenye naona wakifanya kule, let them use their power venye inafaa kutumika huko without calling the parent. If Freddy power yake iko kwa serikali, achaneni na Freddy afanye kulingana na kisheria. If only that kila mtu anajua, if I pray Senior Dave atasaidika. If nikifuja nyungu Senior Dave atasaidika. If nikifuata sheria ya serikali atasaidika. Kila mtu hapa anajaribu chenye anajua ndicho kitasaidia Senior Dave, but wote wako in a mission of kusaidia Senior Dave. Na hivi kuna watu wako hapa waweze kupewa pesa, hakuna pesa yenye inapatikana. Nilisikia Mama Dave alikuwa amesema anaenda kwa chama kuchukua pesa, gari iwekwe mafuta, akuje aletee Freddy Ndio Fredi aende Senior Dave mahali hapo. Saa hii hakuna mtu ako na ukweli, hakuna mwangaza tuko nayo kama Senior Dave kwenye yako, ama hakuna mtu ako na light. Na kama kuna mtu ako na light atuambie, ama kama hataki kumuokoa bila kulipwa, ange call Freddy, don't call mamake Senior Dave. Angepigia Freddy amwambie, wewe naona kama unafuatilia mambo ya Senior. Senior ako mahali fulani. Senior ako mahali fulani. So acha watu watumie venye wanataka kutumia. So far mtu atatuletea Senior, hatutaki kujua alitumia nini. So far juu hatuwezi kanya mtu ati wewe acha kujihusisha na hii, acha kufanya hii, hatuwezi. Kila mtu ako na kazi yake. Kazi zetu ni very different. Kila mtu kuna ile kitu yenye anafanya. Tuligawiwa, it like talent, tuligawiwa talent different. So acha kukanyanga line ya yule mwingine. That is what I can say. Sababu nikiangalia kama ni akina Riaga, Riaga wameenda kwa bahari na wao wameenda wamekutana na wale watu wenye walikuwa wame nini na akina Dave, na akina Senior Dave those days, ile siku yenye walikuwa Mombasa, wenye kulisemekana wameshutiwa. The time Riaga walikuwa wameenda na akina Senior Dave. Is it guys, huyo jamaa aliwatesa sana kwa maji. So wakati Riaga ameenda akapatana na wao tena, pia anasema that amepata picha ya Senior Dave, picha ya Freddy, picha yake na picha ya vijana wake. You see? And so yeye I believe na hizo mambo na nyungu, na yeye ana believe that when I pray something is going to happen. That is the belief of Riaga. When I pray something is going to happen. So hapa let us tusiblemiane. I know Freddy amekasirika na itabidi amecool. Najua inamuuma sababu I know who is Senior Dave to Freddy. It is so painful. Na najua anajaribu mbinu zote. Tulisikia alikuwa ametafuta lawyer. Tulisikia alikuwa amelipa hata deposit. So ako na ile pain. Hata mkisikia Freddy akitusiana pale, hata labda maneno ingine anatoa ni hasira. Hata ukienda kumuuliza Freddy ulitusi watu aje, Freddy ulisema nini, hata kumbuka, sababu ako na hasira. Freddy ako na hasira akijua what is happening, na akirudi akijua that wanafanywa hivi na mtu mwenye ako kwa serikali ambaye ni OCS, wakijua that waliachia mtu wa serikali Senior Dave wakamwacha kwa mikono yake, na saizi imekuwa hard kupata Senior Dave na huyu mtu ashughulikiwi, atafutwi. So I'm trying to understand how mad is Freddy. I'm trying to understand kwa nini Freddy amekasirika hivyo. So let us not, tusimjudge. Hapa hakuna kujajiana, hapa tuko focused na kutafuta Senior, na najua I believe Senior tutampata. I believe Mungu anatumia Senior tuweze kupata au magaidi na tuweze kujua OCS vizuri, hata kama watamficha, hata kama watafanya nini. And I'm sure after this OCS anafutwa kazi, atafutwa hiyo kazi. And so far as Mungu alitupromise that Senior Dave is a king, Senior Dave is going to win. Kwa nini tunaogopa? Kwa nini tusiende pale tena kwa Mungu tumuulize, God, you promised, are you still keeping your promise? That is the question we should be asking God. Mungu ulitupromise. Mungu ulituambia that Senior Dave will emerge to be the winner. Are you still keeping that promise? Is this the way Senior Dave is going to win? And if it is so, Mungu tulidie yeye. Guys, I said, akikorwo maundu mangi mekĩkaga nĩguo Ngai egocithie, reke mekĩke tondũ tũtingĩgirĩrĩria. Hatuwezi zuilia. Kama mambo inafanyika ndio Mungu atukuke, acha ifanyike, Mungu wetu atukuke. Acha ifanyike, hao magaidi wakuje kubelieve mganga wao wana nguvu. Acha ifanyike ndio waweze kuuliza kwani huyu jamaa anafanyanga ni. Acha wamshike, acha waende na yeye, ndio ibuke pale wakuje kuuliza huyu anatumianga nguvu gani. Sometimes guys, I'm not crying and I'm not happy for Senior Dave kukua kwenye yako, but mambo ingine I'm waiting for God to do his ways.
If kama Mungu umeona hauwezi onekana kama Senior Dave atakaa kwa cell, apelekwe kwa koti, atoke kiurahisi, ukajua pale Mungu hauwezi tukuka, ukaona acha aende pale apelekwe kwa magaidi, ndio uweze kumtoa pale kwa magaidi, tuone mkono wako. It's okay God, acha tuone mkono wako kupitia the handway of Senior Dave. Because we use, tunaishi kwa kusema hey, kama Senior Dave aliokolewa kwa ile mission alikuwa kwa maji na venye tunajua it was tough, we still praise God because of that mission, eh? Kila siku huwa tunasema kama Mungu alifanya hilo, hakuna lingine hawezi fanya. So even now I'm believing God is going to do this. I'm believing God is going to save Senior Dave. I'm believing Mungu amewanyang'anya nguvu na mamlaka za kuharibu Senior Dave. I will only stand with that and pray for Senior Dave. So guys, tuungane pamoja tuombee Senior Dave. Watu wajaribu mbinu zao zote, and I'm happy sababu hii kitu imeenea kila mahali. So ni kuonyeshana Mungu anawanyang'anya hiyo nguvu na mamlaka. Kitu iko imeenea hivyo, hakuna kitu wanaweza fanya. So let us believe in one God. Tusijimix watu wangu. Mimi nawapenda sana this morning. We meet to the next video.